Fanyia watu wote mema. Blessings wa Dadi anasema fanyia watu wote mema wakiwa kwa shida, si kwa ubaya, si unamtuma kwingine. This is a strong statement and I'm going to address it. For those who are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do book tickets for those people are traveling. Maybe you've been told to book your own ticket, reach out to me. Na ikiwa uko na shida, you can reach out to me. My number is 0727846930. So huyu anasema nisiwe natuma watu kwingine. You are right. You are right. Huwa kuna watu wakikuja kwangu na wapatia namba ya embassy. Kama kuna watu tulianza na wao mwaka this year, I made it clear like I'm going to choose peace over anything. Okay? Nikasema ukikuja kwangu, for those people who come to me, nakwambia unaweka credit juu ni kazi yako unanipea, niwache yangu nikufanyie yako, so you have to. Kila mtu anakuanga na rate card yake by the way. So ikiwa ni ngumu, naona tunasumbuana na kupatia namba ya embassy because I'm not working with the Kenyan embassy. I'm just an individual having my own struggles. I'm a mother. I deal with many things. I'm a business person, but I create my time, like I spare my time to fight for a total stranger, to make somebody somewhere smile. So ukikuja kwangu nataka msaada, we talk. Kuna watu wananidharau sana and I've seen some comments on Facebook. You go and tag me on your videos zenye zimetengenezwa, mnaanza kusema vile Lucky Mum ni mbaya. It's okay. For me, I accept I'm a bad person. That one I can't change. So when you come to me, tukiongea na wewe na hatupatani vizuri, maybe juu ya madharau yako, you give somebody that a different person the same case umenipatia. So that person anaenda anapost kwingine and then ninakuwa tagged hapo. Watu wenye wamenijua nimesemanga tu mimi siwezi fanya kesi yenye imefanywa na mtu mwingine. Reason, au watu walikuja kwangu, tukaongea, we didn't agree, wakaenda wakapea mtu mwingine, akaanza kushughulika. I respect everybody. Kwa sababu kila mtu atasaidia tu. Kama mtu amepost lazima pia tumpatie hiyo assurance kuwa yeye pia ni binadamu na huyo mtu anaweza kusaidika. So nikiona mtu akikuja kwa inbox yangu tunaanza kubishana, ninaona kama ananinyang'anya peace. I just said I want peace this 2026. So nikiona tunasumbuana, I just direct you. Maybe I assume that you don't have the number of Kenyan Embassy. I just share with you the number na kuambia huyu atakusaidia kutafuta amani as an individual. So kama unakuja kwangu unataka nikusaidie, you have to meet the agreement yenye tunafanya mi na wewe. Because I realized watu wananipatia kesi wakiona imekuwa serious, they go, wanaenda wanaside na agent. Anaanza kusema unajua Lucky Mum sasa sio vizuri, toa hiyo video, agent wetu ni mzuri. Like nashindwa kujitetea. The same agent anaenda ananiripoti polisi. Ule mtu mwenye alinipea kesi anasonga nyuma anasema Lucky Mum, si nilikwambia utoe. So I chose peace. This 2026 I'll be choosing peace every day. So kama unanipea kesi na unaniamini naweza kukufanyia, we make an agreement that hakuna mtu atarudi nyuma, I'll do it for you. But ukinipea kesi na ukuje na kama uko na kisirani kwa ndani ya kesi yako, huwa sifanyangi na kupatia namba ya embassy, you deal na wao because hao ndio serikali. For me, mimi ni kitu kadogo tu sana. Most of the time I've been attending court sessions. Hakuna mtu anajua. Sikujangi hapa kuwalilia, but nikirealize watu wananikosesha amani na kupatia namba ya embassy na kupatia namba ya diaspora affairs, you deal with them. Jua ndio uko na shida. Because nimeanza kuchagua amani. I did a case of someone alikuwa Oman na alikuwa kwa shida. Nikang'ang'ana hadi akafika kwa ofisi, lakini alienda kwa side ya agent. I attended the court case alone. So msiwe mnanilaumu. Nikikupatia namba ya embassy, go there. Contact your family, contact your agent. Let them help you because I think people wameanza kuona like is an entitlement that I must act on your cases. Ukikuja kwa inbox yangu na kisirani, I don't. I just give you the number of the embassy because why? Don't you think that these cases zinani drain pia? I'm also a human being. I get drained. I don't go for any therapy. These cases, they are complicated. They are draining myself. So if you are not cooperating with me, I will not lose my peace because I want to please you. I'll have to give you the number, utafute msaada from the relevant authorities. Thank you.